Lakini kama kawaida yetu, jinsi tulivyoahidi, leo tutakuwa tunawazungumza baadhi ya ulama. Tutakuwa tunazungumza baadhi ya ulama kwa kujilea sisi tarikh. At-tarikhu yu'idu nafsahu, wanasemaga wana wa ilmu, at-tarikhu yu'idu nafsahu, tarehe inakuwa inajikariri. Sasa tumependelea darasa letu la Jumatatu tu tunazungumza alimu mmoja mmoja katika ulama wa zamani kwa kifupi sana historia yake, hasa hasa wale ulama ambao inasemekana kwamba wamekuwa na bid'a. Hili litatulea walikuwa na bid'a lakini watu wa sunna, ulama ambao walikuwa na bid'a ni watu wa sunna. Litatulea sana kwa sababu mashababu wengi, vijana wengi kwa leo tuko na haraka na tuna enjoy kuwabidiisha watu na kuwasema watu vibaya. Na kwa kweli kama jinsi wanaakili wamesema, habari ya kilio inatembea haraka kuliko habari ya harusi, au habari ya kilio inatembea haraka sana kuliko habari ya uzalio. Unaona, ukipata mtoto leo, hii habari kwamba ulipata mtoto inakawia kutembea, na kuna hata wakati mtu wako karibu sana hatojua, anajua kushtuka, ushakuwa na watoto wangapi sasa? Ushakuwa na watoto wengi. Lakini habari ya kifo inatembea sana. Hii ni dalili kwamba binadamu habari mbaya zinatembeaga haraka kuliko habari nzuri. Kwa hiyo tukawa tumeahidi nafsi yetu katika hizi darasa zetu za Ijumaa tatu tutakuwa tunamzungumza mtu mmoja mmoja katika ulama ambao inasemekana kama wako na bid'a fulani, kwa kujilia nafsi zetu tuone kwamba alim katika ulama akifanya bid'a tusikimbilie kumbidiisha, bali tutazame, je, ni mtu wa sunna lakini ameteleza kwenye baadhi ya mambo, tumpe udhuru. Watukufu wa Kiislamu, tuko na nani leo? Leo tunapaa zaidi nyuma, tunaenda karibu na wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, karibu na wakati wa Mtume katika matabiin. Tulikuwa tunazungumzia chini ya matabiin, ndio mara kwanza tunazungumza, yani ndio mara kwanza tunamzungumzia tabi'i ambaye inasemekana alikuwa na bid'a. Hichi kisa wallahi, watukufu wa Kiislamu, sadikuni, nikubalieni, nimekikariri mara nyingi sana kwa nikisoma, si cha mwingine, ni cha Muhammad ibn Ishaqa ibn Yasar al-Akhbari, Abu Bakr al-Qurashi al-Muttalibi maulahum al-Madani. Hichi kisa nimekikariri sana, nimekisoma sana, kimenipa burudani na wewe kitakuwa burudani. Tega masikio wallahi, ni kirefu lakini nitajitahidi nisikisemi chote. Hichi kisa kitakufundisha kitu kimoja kikubwa sana, kwamba yani mimi nimejifunza katika hichi kisa ni kwamba Allah huwa anawakutanisha, anakukutanisha kwenye maisha yako. Lazima Allah atakukutanisha na mtu ambaye mtafanana katika malengo, ima yeye akuzidi au wewe umzidi, akisha baina yenu pawe kitu kama husda.
Kitu kama kushindana ndio cha nimejifunza katika hichi kisa. Atarikhu yuidu nafsahu, tarehe inakuwa inajikariri. Kisha kitu cha pili nimejifunza katika hichi kisa ni kwamba Allah unapoishi huwa analeta kitu ambacho mtachangia nyote ili mgombane kwacho. Anawakutanisheni kwenye kitu ili mgombane kwacho. Yule ambaye atakuwa ni mwenye kujikurubisha kwa Allah tabaraka taala apate thawabu, yule atakuwa na subira apate thawabu, na yule atakayeenda kinyume apate dhambi. Waja'alna ba'dakum li ba'din fitnatan atasbirun, Allah amekujalieni pawe fitna baina yenu msubiriane. Kama kawaida yetu, tutaanza kwanza kumsifu na kumpa mapete na kumpandisha juu. Al-Imamu Adh-Dhahabi kwenye Siyar A'lam Nubala kwenye juzuu ya 8 ndo alimzungumza kwa uzuri sana. Ukifungua juzuu ya 8 ya 7, juzuu ya 7 naam. Kama kitabu unacho chapa ile nzuri kabisa ndio ninayo mimi alhamdulillah, ina bei kubwa sokoni, ni chapa ya Daru Ar-Risala Al-Alamiya. Utampata kwenye karatasi ya 33. Mimi namfupiza, nilimzungumza kwa mapana na marefu, mimi namfupiza. Anamsifu, anasema sahibu sira an-nabawiyya, yuko na kitabu cha sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani yeye ndo wa kwanza kuandika sira ya Mtume. Wakana jadduhu Yasar min sab'i aini tamr. Cha maajabu, babu yake ni katika mateka, alikamatwa mateka kwenye vita huko Iraq ya Waislamu. Waislamu walipoenda kufungua Iraq, wale mateka walikamata kamata wale mateka, kulikuwepo babu yake, akamzaa baba yake, ndio akazaliwa huyu Muhammad bin Ishaq. Maana yake si Mquraish. Amezaliwa mwaka wa 80. Mtume alikufa mwaka wa 11. Yeye amezaliwa mwaka wa 80. Baina yake na Mtume mpaka miaka midogo. Maana yake amewaona baadhi ya maswahaba. Na ndio maana Imam Dhahabi akasema alimuona Anas bin Malik Madina na akamuona Sa'id ibn Musayyib. Huyu si sahaba lakini ni kigogo katika matabi'in, bal sayyiduhum, mtukufu wao. Katika elimu yake huyu Muhammad bin Ishaq, Al-Imam Zuhri anasema la yazalu bil madinati ilmun jammun ma dama fihim Ibn Ishaq, Madina itaendelea kuwa na elimu nyingi maadamu Ibn Ishaq angaliki Madina. Ali ibn Madini, huyu katika hao ni maimamu wakubwa. Ali ibn Madini imam, mwalimu wa Imamu Bukhari. Bukhari aliwahi kusema mastasghartu nafsi, sikuwahi kujidhalilisha kama sina elimu isipokuwa nilipokuwa nikikaa kwa Ali ibn Madini. Unajua mtu unaweza kuwa na elimu yako mashallah, kila mtu ukimsikia unamsikiliza mawaidha yake, huyu namshinda, huyu namshinda. Ukimsikia tu unajua huyu namshinda, mawaidha yake namsikia namshinda huyu. Lakini kuna wakati unasikia mawaidha ya mtu huyu anashinda, wewe unajua kwenye nafsi yako. Na Imamu al-Bukhari alikutana na walimu wengi na mashehe wengi, hao wote mashehe hakuwahi kujiona kwamba hajui, isipokuwa alipokuwa akikaa kwa Ali ibn Madini.
Huyu Ali bin Madini anasema hivi, hadithi za mtume zote ziko kwa watu wa sita, kisha akawataja. Kisha akasema hao watu wa sita wakawapa watu 12 ndio wanajua hadithi za mtume katika matabiini. Miongoni mwao yupo huyu Muhammad bin Ishaq. Sio mtu wa kawaida, sio mtu mdogo. Al-Imam Adh-Dhahabi anasema wa huwa awwalu man dawwana al-ilma bil Madina wa dhalika qabla Malik wa dhawihi wa kana fi al-ilmi bahran ajaja walakinahu laysa bil-mujawwid kama yanbaghi. Huyu Muhammad bin Ishaq ndo mtu wa kwanza aliandika elimu Madina kabla ya Malik na wanafunzi wake, na alikuwa katika elimu ni bahari yenye kufurika, yenye kumwaga, yenye mawimbi, lakini alikuwa si mzuri sana. Imamu Dhahabi huyo. Alimamu Sufyani inavyodhihirika, wallahu aalam, itakuwa ni Sufyan Ath-Thawri. Anasema raaitu Zuhuriya, anaweza kuwa hata Sufyan bin Uyayna. Anasema raaitu Zuhuriya atahu Muhammad bin Ishaq fastabtah faqala lahu aina kunt. Nimemwona Zuhuri alijiliwa na Muhammad bin Ishaq huyu, akawa amecheleweshwa kupewa idhni kuingia, kwa sababu Zuhuri, alimamu Zuhri ni katika ulama wakubwa kabisa wa kitabii, lakini alipata kidogo uongozi, alipata uongozi kwenye khilafa, yani alikuwa karibu na kiongozi, yani mfalme. Unajua ukiwa karibu na kiongozi na mfalme, shehe karibu na rais, unakuwa upatikani sana, sababu mara nyingi uko na rais na rais anakuwa yuko na watu wanamchunga, majeshi, unakuwa upatikani sana. Sasa Zuhuri akawa yuko na majeshi wanamchunga, wakawa walimziwia Muhammad bin Ishaq, na baadaye sawa alikutana naye Zuhuri akalaumu, akamwambia umechelewa kuja. Akaambiwa hal yasilu ilaika ahadun ma hajibik, hivi unaona kuna mtu anaweza kufikia kwa wepesi na uko na majeshi, uko na polisi wanachunga mlango wako. Akawaita wale polisi wake akawaambia, kama mtawaziwia wengine wote kuja hapa kwangu, huyu msi mnamziwia Muhammad bin Ishaq, msi mnamziwia. Yani kama mimi nastahili kumpa mtu elimu, huyu Muhammad bin Ishaq. Wanafunzi wengine wote waziwie, lakini Muhammad bin Ishaq hapana. Abu Muawiya anasema Muhammad bin Ishaq alikuwa anahifadhi kuliko watu wote, min ahfadhi nnas, katika watu wenye kuhifadhi sana yeye, mpaka ilikuwa inafikia hatua mtu ukiwa umehifadhi hadithi zako mathalan kama 5 hivyo, unaogopa muda ukipita mrefu unaweza kuzisahau, unakuja kwa Muhammad ibn Ishaq unazimpa zile hadithi, nihifadhie, siku nitazisahau nitakuja kuzichukua kwa Allahu Akbar. Kama jinsi uko na daftari, kama jinsi uko na daftari, na mimi niko na daftari langu. Hili daftari kitu kikininogea ndio nakiweka hapa ili nisikisahau. Yani hili daftari langu ndio kama Muhammad ibn Ishaq. Allahu Akbar. Kuna watu walipita katika ulimwengu, Sheikh. Wala jamii wanahifadhi. Sikiliza hii hifadhi. Hiyo ni elimu yake Ibn Ishaq kwa kifupi. Lakini alikuwa alibobea sana kwenye sira, vitu vya histori, vitu vya sira alibobea sana. Na ndio maana utakutana poko visa vingi ambavyo ni peke yake amevizungumza, hakuna wengine wamevizungumza. Kama kwa ile hadithi yetu tuliwahi kuzungumza kwenye darasa, darasa zetu, katika darasa moja lilikuwa darasa nyeti sana la kuhusu ndoa kwenye Fathul Bari. Tukaleta ile hadithi ya Aisha radhiallahu anha, Mtume alikuwa naye safarini, na Safia. Kipando cha Aisha kilikuwa ni kizuri, kiko na mizigo midogo. Kipando cha Safia ni kibovu, kina mizigo mingi. Mtume SAW akasema badilisheni katika kipando cha Safia muweke mizigo kwenye kipando cha Aisha. Aisha akasema ya la ibadallah ghalabatna hadhihi alyahudiyatu ala rasul, waja wala njoni muone, ya lilibadi, njoni muone Muyahudi ametushinda mapenzi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hichi kisa amekipokea peke yake Muhammad bin Ishaq. Lakini njia nyingine ambayo inasapotiwa, lakini inaonekana kwamba ni yeye alikuwa kwenye sira, hana mfano kwenye sira. Inatosha tu mwanzo tukwambieni, yeye ndo wa kwanza. Kama unasikia hapo vitabu ya sira, yeye ndo wa kwanza kuandika vitabu vya sira. Chamo cha Imamu Shafi'i anamsifia, anasema al-Imamu Shafi'i, man arada an yatabahara fi al-maghazi fahuwa iyalun ala Muhammad bin Ishaq, mtu yoyote ambaye anataka kuwa bahari kwenye ilmu ya vita za Mtume sallallahu alaihi wasallam na sira na tarehe na histori, basi ni familia ya Muhammad bin Ishaq. Maana kila mtu ambaye alikuja baada, kila mtu anaandika sira, yani ni mtu amekunywa kwa bin Ishaq, Muhammad bin Ishaq amekunywa. Kama jinsi ukileta rasio na huduma nyumbani, mke wako watoto zako wanakula, na ndivyo vitabu vya Muhammad bin Ishaq. Ukitaka kuandika tu sira, inabidi mtazame yeye amesema nini, uchukue baadhi uongeze vya kwako. Ibn Shihab anasema hadha a'lamu nnasu, hadha a'lamu nnasi biha ay al-maghazi. Huyu Ibn Ishaq anawashinda watu, ni katika watu wanaojua sana histori na sira. Na Abdullah bin Faida anasema qad kana fi al-maghazi allama, afwan, al-Imam adh-Dhahabi anasema qad kana fi al-maghazi allama. Dhahabi anasema Ibn Ishaq kwenye elimu ya sira ni mjuzi sana. Ndio maana ukidhoofisha kisa ambacho Ibn Ishaq amepokea eti kwa sababu ni mudallis, umefanya haraka. Nimesema ni mudallis, ni mpunjaji. Ibn Ishaq pamoja na sifa zake alikuwa na punja, lakini tutarejea wakati wa dosari. Hivi tuko wakati wa kumpa mapete. Al-Imam al-Maimuni, mmoja katika wanafunzi wa Imamu Ahmad bin Hanbal, aliwahi kumwambia Ahmad bin Hanbal, حدثنا أبو عبد الله بحديث استحسنه عن ابن إسحاق فقلت يا أبا عبد الله ما أحسن هذه القصص التي يجيء بها ابن إسحاق فتبسم إلي متعجبا. Siku moja Imamu Ahmad aliwapa kisa yuko Ibn Ishaq, kisa cha Ibn Ishaq, watu wakakipenda hicho kisa sana. Umeona hata kile kisa nilitoa hicho cha Aisha, watu wamekipenda wakizagaza kikazagaa sana, mpaka nimesikia kwenye grupe moja, grupe letu, mtu mmoja kama atakuwa ni Mkenya yule, anasema huyu shehe nipeni namba zake. Nadhani kuna watu walisikia hiyo sauti, nipeni namba zake huyu shehe. Nilikuwa nazungumzia na masala ya kwamba mwanaume anajuzu kuchunguza simu ya mke wake, lakini mwanamke haijuzu kuchunguza simu ya mume wake. Nilikuwa nachakachua masala, nikasema na kisa cha Aisha yametoka bin Ishaq. Sheikh Maimuna anambia Imam Ahmad, mbona kisa kizuri sana Ibn Ishaq ana visa vizuri vizuri sana. Imam Ahmad akawa anatabassam kwa kuona ajabu, anasupport anambia naam, Ibn Ishaq ni hatari. Mpaka Abdullah ibn Imam Ahmad anasema nimemwona baba kana abi yattabi hadith Ibn Ishaq fayaktubu kathiran bilulu wan nuzul, alikuwa anafuatilia sana hadithi za Ibn Ishaq, yani sira za Ibn Ishaq, visa vya Ibn Ishaq anavinukuu Imam Ahmad bin Hanbal anaviandika kwenye musnadi yake, kitabu chake.
sikuwahi kumuona ameacha hata kisa kimoja cha Ibn Ishaq. Ndio kisa anasema Imam Ibn Abdullah ibn Imam Ahmad anasema wama raaituhu abqa hadithahu qat, yani kila hadithi ya Ibn Ishaq ameiandika. Qila lahu yuhtaju bihi qala lam yakun yuhtaju bihi fi sunna, nikamwambia Ibn Ishaq ni hoja, akanambia hapana kwenye sunna, yani hapana kwenye halali na haramu na haramu, hapana kwenye hukumu, kwenye visa sawa. Ibn Adi anasema walau lam yakun li Ibn Ishaq min alfadl illa annahu, Ibn Ishaq ingelikuwa kama hana fadhila zozote, maana yake angekuwa basi dhaifu, isipokuwa kuna fadhila moja kubwa. Kitabu chake cha sira kimepiga fora mpaka na wafalme wanakisoma. Wewe tasawar leo uko shekhe unapiga visa vizuri vizuri mpaka rais, maraisi wa nchi wanakutafuta, wanakuitisha uje kuwapa visa. Isipokuwa shehe wako katika hii sampuli kwa leo. Kitabu chake imepiga fora mpaka wafalme walikuwaga wanajishughulisha na kusoma soma vitu vyenye havina thawabu. Lakini siku Ibn Ishaq aliandika kitabu chake cha sira, wakaacha kusoma vitu vya dunia dunia vyenye havina thawabu, visa visa vyenye havina thawabu, wakaanza kusoma visa vya Mtume kwa sababu Ibn Ishaq. Qala al-Bukhari, Imam al-Bukhari anasema raaitu Ali ibn Abdillah yahtaju bihadithi Ibn Ishaq wa dhakara an Sufyan annahu ma raa ahadan yattahimuhu. Imam al-Bukhari anasema hadithi za Ibn Ishaq ni hoja, na Sufyan anasema sikumuona mtu anamtuhumu Ibn Ishaq. Huyo ni Ibn Ishaq na hizo ni sifa zake. Lakini sasa washamsu mahma taala, jua likitaka liwe juu angani aje, itafika usiku alitokuwepo. Mwanadamu ukitaka ukamilishe sifa zote hautakosa dosari. Dosari zake zilikuwa ni zipi? Anasema Abu Ishaq al-Jawzajani, wa kana yurma bighairi naw'in min al-bid'a, alikuwa anatupiwa bid'a fulani, alikuwa anatupiwa bid'a fulani mpaka al-Imam Dhahabi rahmatullahi alayhi, Allah mrehemu, anasema qad amsaka an al-ihtijaji biriwayat Ibn Ishaq ghairu wahid min al-ulama liashyaa. Kuna baadhi ya watu walikataa kuchukua mapokezi ya huyu Ibn Ishaq kwa sababu ya dosari kadhaa. Zipi? Minha tashayyuhu, alikuwa na kaushia, alikuwa na kaushia. Sheikh, tasawar leo ni alim iko na kaushia, vijana watamsalimisha, huyu ni dhal mubtadi'un dhal. Lakini ukisikia ushia zamani pako tofauti na urawafidha. Zamani pako ulama ambao walikuwa na ushia, yani maanake wanamtanguliza Ali mbele ya Uthman, ndio tatizo lao. Lakini marawafidha wanamkufusha Abubakar na Umar. Ulama hawakuwa hivyo. Sasa yeye alikuwa na ako kaushia, alikuwa anamtanguliza Ali mbele ya Uthman. Hiyo ndio sari yake ya kwanza, kinyume na mwenendo wa Ahlus-Sunna. Ahlus-Sunna wal Jamaa wote wanaona kama wa kwanza ni Abubakar, wa pili Umar, wa tatu Uthman, wa nne Ali. Wanusiba ila alqadar, la ilaha illa. Ananasibishwa, alikuwa anapiga makadara, yale masala yote makadara.
ambayo watu wengi sana wanayapinga leo, wengi. Lakini alhamdulillah kwa darasa zetu nyingi tushatoka kuhusu makadara hivi watu washaanza kuyaelewa. Zamani watu walikuwa wanasumbua sana kuhusu makadara, watu wote napigiwa simu sehemu zote, mafamilia, manyumba, hatukubali. Yani Allah anampangia mtu afanye maasi, anamuingiza motoni, watu walikuwa wanakataa. Mtu akifanya kosa, akifanya jambo sio lizuri, wakimlaumu akisema ni makadara, makadara amesema uongo, makadara amesema uongo, na ushewe, watu wote walikuwa wanakataa. Lakini hivi watu wote alhamdulillah, watu wengi washaelewa makadara. Nyumbani nimekutana nyumbani wakati katika Saudia, yani ukizungumzia masala ya makadara msikitini, sijui ni nani katika maamuma watakusapoti, na hapo uwe na kaheshima. Ukiwa huna heshima, wanaweza kukufungia hata kwenye msikiti usije kutoa tena mawaidha. Sio ajabu kwa watu nyumbani kwa nini. Ndio huyu Muhammad ibn Ishaq pamoja na elimu yake tumeitanguliza huko nyuma, alikuwa na yeye anapinga makadara, hakubali kama Mungu alimpangia mtu kufanya maasi amuingize motoni. Wayudallisu fi hadithi, na alikuwa na tabia ya tadlis, anapunja kwenye hadithi, maanake anawaficha watu ambao hawako sawa, anawabadilishia majina watu hawajui, ili hadithi zao sikubaliki, lakini kwa malengo mazuri, alikuwa na malengo mazuri. Imamu Dhahabi anamalizia anasema, fa amma sidqu falaysa bimadfu'in anhu, kuwa mkweli ni mkweli. Hizo ndio dosari zake, dosari zake ni hizo tatu, lakini ukweli ni mkweli. Subhanallah. Palikuwa kundi la mashehe hicho kipindi, unajua wakati wa matabii tumesema amezaliwa mwaka wa 80, si ndio hivyo? Amezaliwa mwaka wa 80, ndio wakati Imamu Abu Hanifa anazaliwa. Imamu Malik amezaliwa kwenye tisinati, yeye na Imamu Malik wazidiana miaka 10, yaani walikuwa wakati mmoja, ni generation moja na Imam Malik. Lakini sasa Allah akafanya maksudi, huyu Ibn Ishaq ndo alimtangulia Imam Malik kwenye elimu Madina, akawa na wanafunzi wake. Imam Malik naye akaja, wakawa washehe wawili wakubwa Madina. Pakawa mashehe wengine, kundi zikawa mbili. Allahu Akbar, Allahu Akbar, kundi zikawa mbili wakati wa matabi'i. Kwa hiyo ukiona, usione ajabu leo eti mashehe wako makundi wanagombana. Haya mambo tangia zamani yalikuwepo, ni kuwaombea tu dua na wewe kujitahidi kusuluhisha, usilumbane na mwenzako mkiwa mnachangia kitu fulani. Anasema, anatuhadisia jinsi kundi zilivyokuwa hapo Madina. Abdullah ibn Nafi anasema kana ibn Abi Dhi'b wa ibn al-Majishun wa ibn Abi Hazim wa ibn Ishaq yatakallamuna fi Malik. Zilikuwa kundi mbili, Ibn Abi Dhi'b na Ibn Majishun na Ibn Abi Hazim na Ibn Ishaq, ni kundi la mashehe. Na kundi lingine la mashehe wengine Imam Malik na Hisham ibn Urwa, ilikuwa ni kundi lingine. Hizi kundi mbili palikuwa hawaonani vizuri, pakawa maneno baina yao si mazuri. Haya yanazungumzwa tukufu Islam kwa sababu ya siku kujiandaa kutolumbana, kwa sababu ya kujiandaa nafsi yako. Pindi utakaposikia mtu anakusema vibaya, ujue ni zile fitna zimetokea huko zamani na hivi zinaendelea, vumilia.
Huu ni Imam Malik alimsema Ibn Ishaq vibaya. An Wahib qala sa'altu Malikan an Muhammad ibn Ishaq faqal waqal waqal, anafutafuta watahamahu. Nimemuuliza Malik bin Anas kuhusu Malik bin Anas ni imam Darul Hijra, katika wale maimamu wanne ambao madhehebu zao zinatembelea kwao. Abu Hanifa ndio mkubwa wao, Wahindi, wa Pakistan, wa Bangladesh, wa Hanafi wanamfuata Abu Hanifa. Imam Malik Algeria, sijui Morocco, Tunisia, Nigeria, Senegal wanamfuata huyu Imam Malik. Burundi, Tanzania, Rwanda, Uganda, Shafi'i. Saudia, Kuwait, Qatar, Ahmad bin Hanbal. Hawa imamu wanne, mmoja wao Imam Malik ndio alikuwa na ugomvi na Muhammad bin Ishaq. Walimuuliza, unasema aje kuhusu shehe mwenzako Ibn Ishaq? Akasema neno mazito, akamtuhumu. Tulete kisa alimtuhumu aje? Ibn Idris anasema kuntu inda Malik faqala rajulun kuntu birray inda Abi Ubaidillah wazir al-Mahdi faqala Ibn Ishaq hatu i'ridu alayya uluma Malik fa inni ana baytaruha. Mwanafunzi mmoja alikuja kwenye darasa la Imam Malik akaambia, nimekuwa huko Rei, ni kijiji kingine, nikamsikia Ibn Ishaq anasema nileteeni elimu ya Malik na hadithi za Malik, fa inni ana baytaruha, mimi ndio tabibu wake. Wanafunzi wachonganisha, kumbe tangia zamani ndio haya unatoa maneno kwa huyu shehe unapeleka ule shehe, kwa shehe unagombana, eti wanamwambia Imam Malik, Ibn Ishaq anasema hadithi zako zote anajua aibu zake, aibu za hadithi zako anazijua. Faqala Malik dajjalun min ad-dajaji la yaqulu hadha. Imam Malik akasema tapeli miongoni mwa tapeli, dajjal. Anaweza akasema hivyo. Yani Imam Malik anamtia dosari Ibn Ishaq kama ni tapeli na ni dajjal. Na haikuishia hivyo hivyo, nahnu nafainahu min al-Madina. Imam Malik alifanya hali na mbinu za kumfukuzisha Madina, mpaka Ibn Idris anasema lam asma bi jam'i dajjal illa min, sikuwahi kusikia hili neno uwingi wa dajjal kama dajjal isipokuwa kwa Imam Malik. Tulete kisa cha kufukuzwa kwake Madina. Subhanallah, tuko Islam. Malumbano yametokea baina ya mashehe mpaka watu wakafukuzishwa. Shehe unahungishwa. Ananihadisia mzee Allah amrehemu, mwalimu wake alikuwa anaitwa nani yule? Sio Qadum, Qadum ndio maarufu. Hapo kabla yake kama ni Yasir, mwalimu wake alikuwa anaitwa Yasir. Pale nyumbani alipokuja kufanya da'wa akakutana na watu ni masufi, akafikisha usalafu na sunna. Walitaka kumfunga na kumuua, akampitisha kwenye mtumbo Rumonge akahunga. Mchezo ni Muhammad bin Ishaq na ilimtokea hili. Siku moja kwenye darasa akawaambia watu bana, kunna fi majlis ibn Ishaq nataallam faaghfa ighfa'atan. Alikuwa tu darasa Imam Muhammad bin Ishaq, kidogo usingizi kampitia, akasinzia kidogo. Alipoamka kwenye darasa akaambia, jamani, nimeota katika usingizi kangu kana kwamba kuna aliingia mtu hapa msikitini yuko na kamba, akawa aliweka kwenye shingo la punda, akatoka nayo msikitini. Hapakupita muda mdogo kwenye darsa, wakaja mapolisi wa jeshi msikitini, wakampiga kamba shingoni bin Ishaq, wakamtoa nje.
Wakampeleka kwa kiongozi akapigwa fimbo. Qala Zubairi min ajli alqadar, mashehe wameenda kumshtaki kwa kiongozi kwamba anakataa makadara. Sasa sisi kwa shtaki watu wa bid'a waadabishwe, lakini huyu ni shehe, sio mtu wa bid'a. Hii ni fitna, ni fitna watu wa Uislamu. Kuna wakati watu wa Uislamu mkiona maripuano bado ya mashehe, jifunikeni shuka mlale, inakuwa ni fitna. Imam Malik anajisifu anasema sisi ndio tumemfukuza Madina Ibn Ishaq. Mpaka Ibn Sa'd na yuko na kitabu cha sira anasema kana Ibn Ishaq awwal man jamaa, kana Ibn Ishaq awwal man jamaa maghazi ya Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa kharaja min al-Madina qadima. Ndio mtu wa kwanza aliandika historia ya mtume na vita za mtume sallallahu alaihi wasallam, na ametoka nazo Madina, alifukuzwa Madina, kaenda zake Iraki huko. Wakamuuliza Yahya, wakamwambia kama kule Iraq Ibn Ishaq alipata kabuli, iko na wanafunzi wengi wafuasi, akasema wanachukua elimu kwa Ibn Ishaq. Na Imam Malik akasema ya ahli al-Iraq man yaghuttu alaykum ba'da Muhammad ibn Ishaq, enyi watu wa Iraq, kama mmemkaribisha Ibn Ishaq ndio shehe wenu, hakuna mtu atakuharibishieni dini yenu kama yeye, elimu yenu kama yeye. Ibn Ishaq na yeye akawa anazungumza maneno makali sana kwa Imam Shafi, kwa Imam Malik, kama kisa alivyosema Abdullah bin Nafi, anasema Ibn Abi Dhi'bi, Ibn Majishun, Ibn Abi Hazim, Ibn Ishaq walikuwa wanamzungumza Malik vibaya. Wakana ashaddahum fihi kalaman Muhammad ibn Ishaq, lakini Muhammad ibn Ishaq alikuwa anasema maneno makali sana kuhusu Malik. Kwa anasema ituni bi ba'd kutubihi hatta ubayyina uyubahu ana baytaru kutubi, nileteni vitabu vya Malik nikutoleeni dosari na makosa makosa yake yote. Kila darasa kama leo, au usisikie hii hali inatokea kwa leo. Wanafuata darasa za sheikh fulani zote ili wamtoe makosa yake. Ya mfuatieni mtoe makosa yake, tumwangushe na yeye. Haya mambo sio mapya, kwa tangia zamani. Subhanallah. Kwa hiyo palikuwa malumbano. Ibn Ishaq anamsema Maliki vibaya na Maliki anamsema vibaya. Wote wako katika sekta ya dini, lakini kila mmoja Allah alimpa la kwake. Imam Malik Allah alimrufaisha kwenye mambo ya halali na haram na fatwa na ushehe. Ibn Ishaq Allah akamrufaisha kwenye mambo ya visa. Lakini ugomvi ukaja tena mpya. Katika kundi la Imam Malik alikuwepo Hisham bin Urwa. Huyu Hisham bin Urwa ni mtoto wa Urwa ibn Zubair ibn al-Awwam, yani mjukuu wa mmoja katika wale maswahaba 10 walibashiriwa pepo. Walimuuliza kuhusu Ibn Ishaq, wakaambia inna Ibn Ishaq hadatha bikadha wa kadha an Fatima faqala kadhaba al-khabith. Ugomvi mpya huyo. Wakaambia Hisham, Ibn Ishaq anahadisia hadithi kadha kadha amezitoa kwa Fatima. Unamjua Fatima gani? Fatima bintu al-Mundhir. Fatima ni mke wa Hisham. Sasa wanamwambia Ibn Ishaq anapokeaga hadithi kwa mke wako, mume atakubali? Uwivu ambao unapatikana kwa Waarabu. Akasema kadhaba al-khabith, khabith al-amal, muongo. Waqala Wahib sami'tu Hisham ibn Urwa yaqul Ibn Ishaq kadhab. Nimsikia Hisham anasema Ibn Ishaq ni muongo sana. Moja kwa moja mtu akiwa na haraka akiona hili neno anafika sasa, sikubali hadithi za Ibn Ishaq ni kadhabu. Wewe tarajia, hii ni fitna baina al-aqran.
Hisham aliwahi kusema hivi baada ya kuambiliwa, unajua kama Ibn Ishaq anachukua hadithi kwa mke wako, akasema wallahi in raaha qat, wallahi in raaha qat, hakuwahi kumuona mke wangu. Sasa ataingia aje kwa mke wa mtu? Mimi sijawahi kumuona nyumbani anakuja. Kwanza hatuwezi kumpa nafasi aingie. Sababu ugomvi. Anasema uongo, anasema anachukua hadithi kwa mke wangu, ni muongo. Wala mke wangu hajawahi kuniambia kwamba Ibn Ishaq ameingia kwake. Lakini Imamu Dhahabi ameingilia kati mazungumzo, anasema kiapo cha Hisham tusimtie dosari, ni kweli, kwa sababu Ibn Ishaq hajadai kwamba alimuona mke wake, bal dhakara annaha hadathathu, anasema kwamba mke wake alimhadisia. Waqad sami'na min iddati niswa wama ra'aytuhun. Imamu Dhahabi anasema mimi mwenyewe niko na mashehe zangu wa kike, mashehe zangu wa kike nishasikia elimu kwao na sijawahi kuwaona sura zao. Wakadhalika rawa idda min at-tabi'in an Aisha wama ra'aw laha sura abada, na kuna matabi'i wengi walipokea hadithi kwa Aisha hawakuwahi kumwona sura. Na Imamu Ahmad akatetea akasema Ibn Hisham anakataa nini na kumkadhibisha na kusema kama Ibn Ishaq ni muongo, eti kwa sababu amechukua hadithi kwa mke wake. La'allahu jaa fasta'adhana 'alayha fa'adhinat lahu, huenda alikuja kumtembelea mke wake akaomba idhini, mke akamkaribisha. Ibn Ishaq ajui, akachukua elimu. Kuna tatizo gani kuchukua elimu kwa mwanamke? Na hii ni dalili kwamba inajuzu mwanamke kuwapa elimu wanaume, lakini isiwe ni katika shakli maftuha, isiwe ni shakli wazi sana. Leo kuna baadhi ya wanawake wasikia anawafundisha mathalan watoto wa kiume, eti wakishaanza kubale anawafukuza wafundishi tena, huku ni kukazia kwa hali ya juu. Tatizo tu ni wewe labda unachukua mawaidha yako unaweka kwenye ma YouTube, huko mwanamke watoto wanayasikia, hiyo ndio tatizo. Lakini maswahaba matabiin waliendelea kuchukua elimu kwa wanawake. Ibn Hisham aliwahi kulaumu akasema, kaifa yadkhulu ala imraati, mimi nasikia huyu Ibn Ishaq yuko anachukua hadithi anasema alipokea kwa mke wangu, anaingia aje kwa mke wangu bila mimi sipo? Usi utovu wa adabu, si uovu huyu. Imamu Dhahabi anasema jaizu an yakuna sami'a minha wa bainahuma hijabun fi ghaibati zawjiha, sio vibaya ukaingia kwa mwanamke pako hijab ukasikia elimu yake na mume wake hayupo. Ikiwa mume wake yupo sawa, ile hijabu ikatolewa, lakini ikiwa mume wake hayupo, msikai ndani wawili siri, wekeni pazia baina yenu, iwe huyu yuko upande na huyu yuko upande mwingine. Qala adh-Dhahabi dhalika adh-dhannu bihima kama akhadha khalqun min at-tabi'in an as-sahabiyat. Hii ndio dhana nzuri kwa hawa wote wawili. Hisham ni shehe mkubwa thiqa, Ibn Ishaq ni shehe mkubwa thiqa au saduq kwenye halal na haram, thiqa kwenye visa. Inabidi tuwazanie vizuri wote. Ma jawazi an yakuna dakhala alaiha wa raaha wa huwa sabiy, anaweza kuwa ameingia kwa mke wake. Ibn Ishaq anaingia kwa mke wake na bado angali mdogo, fahafidha minha fahafidha anha ma ihtimal an yakuna akhadha anha hina kabirat wa ajazat, kwa sababu huyu Fatima alikuwa ni mkubwa kiumri, si mme wake Hisham alikuwa ni mdogo kwake, si Ibn Ishaq alikuwa ni mdogo kwake. Sasa kwa Ibn Ishaq alipokuwa angali mdogo ndio alikuwa anaingia kwa Fatima, anachukua elimu hajabale.
Au inaweza kuwa huyu Fatima alipozeeka, sababu ni mkubwa kuliko wenyewe, ashazeeka, ashakuwa mzee kizemba, akawa anaingia kuchukua elimu kwake. Fa innaha akbar min Hisham azyad min 10 sinin, ni mkubwa kuliko mume wake kwa miaka 10 na ziada, kwa sababu huyu Fatima bintul Mundhir babake ni Al-Mundhir ibn Az-Zubair ibn Al-Awwam, amesikia kwa bibi yake Asma binti Abi Bakr. Fatima alikutana na Asma binti Abi Bakr, na huyu Asma binti Abi Bakr si Ibn Ishaq hakukutana naye, si Imam Malik hakukutana naye, si Hisham hakukutana naye. Walamma rawat libni Ishaq kana laha qaribu min 60 sana. Huenda Ibn Ishaq alikuja kusikia elimu kwa kisha kuwa mzee kizemba miaka 60. Mzee mwanamke miaka 60 kuna nini tena? Anataka kuvaa nini? Kuvaa niqab, kuweka pazia. Acha kwa kizemba. Walqawaidu min an-nisa والقواعد من النساء اللاتي لا يرجون نكاحا فليس عليهن جناح أن يضعن ثيابهن. Wanawake vizemba sio vibaya, wapunguze nguo zao za hijabu. Imam Dhahabi akaendelea anatetea, anasema na inadhaniwa kwamba anaweza kuwa huyu Fatima ni mamake mdogo wa kunyonya wa Ibn Ishaq. Inawezekana aliishi Madina, mamake alimzalia Madina, anaweza kutana alimnyonyesha, au ndugu yake na Fatima alimnyonyesha Ibn Ishaq. Kwa kifupi, watukufu wa Islam, hapa Allah tabaraka wa taala ameleta jambo ambalo limeleta malumbano, nalo ni huyu mwanamke Fatima bintul Mundhir, akamjalia Hisham akamuoa, kisha akamjalia Ibn Ishaq akachukua elimu kwake. Malumbano yakawa Hisham anakuwa na wivu na mke wake, ataingiaje kusikia elimu kwa mke wangu mimi sipo, naye alimpa ruhusa? Ibn Ishaq na yeye pako njia nyingi za yeye kuingia kusikia elimu bila ya tatizo, labda ni wivu wa mwanaume tu. Hayo ndiyo malumbano yaliyokuwepo baina ya Ibn Ishaq na Hisham na Imam Malik, mpaka Abu Zur'a ad-Dimashqi akasema Ibn Ishaq rajulun qad ijtama'a al-kubara'u min ahli al-ilm ala al-akhdhi anhu. Tutambue Ibn Ishaq ni mtu ambaye ulama wakubwa wamechukua elimu kwake, akiwepo Sufyan na Shu'ba, Sufyan ath-Thawri na Shu'ba na Sufyan ibn Uyayna na Hammadani na Ibn Mubarak wa Ibrahim ibn Sa'ad. Watu wengi wachukua hadithi kwake, natosha kuwa jamaa iko sawa. Waqad ikhtabarahu ahlu alhadith fara'u sidqan wa khairan ma madh ibn Shihab lahu. Na watu wa hadithi wamechunguza hadithi zake wakutana ni mkweli kabisa na ni mtu khair. Waqad dhakartu Duhayman qawla Malik fara'a anna dhalika laysa lilhadith inma huwa li'annahu tuhima bilqadar. Na nikamhadisia Duhaiman kuhusu malumbano ya Ibn Ishaq na Malik, akasema sio kuhusu hadithi, labda ni kuhusu kwa sababu ya makadara, kwa anapinga makadara. Imam al-Khatib akalaumu akasema dhakara ba'dhum anna Malikan, baadhi ya watu wanasema kama Malik alikuwa na tabia kuwatia dosari, Imam Malik alikuwa na tabia kuwatia dosari wana wa elimu wakati wake ambao wanajulikana kwa uzuri. Alikuwa kidogo anawanyoshea ulimi, anazungumza kwa uzito watu ambao wanajulikana bisalah wadiyana wathiqa walamana, watu wema na dini na kukubalika na amana, akawasema vibaya. Imam Dhahabi anasema kalla ma abahum illa hum indahu bikhilafi dhalik. Imam Malik astilii dosari mpaka amfikie kumsema shehe vibaya ni kwa sababu anamjua kwa ubaya.
Wa huwa muthabun ala dhalik, na Imam Malik anapata thawabu kwa hilo jambo. Wa in akhta ijtihadu, ingawa anaweza akawa amekosea kwa baadhi. Kwa kifupi, watukufu Islam, tumalizie kisa cha Ibn Ishaq kwa maneno haya Imamu al-Bukhari. Imamu al-Bukhari anasema baada ya kutaja watu wa hadithi zake, akamsema Ibrahim bin Saad, akamsema Salih bin Kaisan, akasema faqad akthara an Ibn Ishaq, hao wote walichukua hadithi nyingi kwa Ibn Ishaq, jambo ambalo linaonyesha Ibn Ishaq hawezi kuwa muongo. Thumma qala, kisha akasema na ikiwa ni sahihi malumbano ya Imam Malik na Ibn Ishaq, fala rubbama takallama al-insan fayarmi sahibahu bi shay'in wahid, unaweza katokea jambo baina ya watu, mtu akamtia dosari mwenzake, rafiki yake, jambo limoja tu, wala yattahimuhu fi al-umuri kulliha, lakini sio lazima awe alimtuhumu kwenye mambo yote. Kisha kaendelea anasema Imam Malik aliwahi kumkataza Muhammad bin Fulaih mashehe wawili wa Kikureishi, akamwambia hawa achana nao usiwasikize, lakini yeye akachukua hadithi kutoka kwao nyingi kwenye Muwatta. Kisha akamalizia wa huma mimman yuhtaju bihima, na hao watu ambao Imam Malik aliwatia dosari ni watu ambao ni hoja. Walam yanju kathirun minan nas min kalami ba'd an-nas fihi, na watu wengi hawakuokoka wanapoishi kwenye wakati mmoja kutosemwa vibaya. Anasema ni vigumu sana unapoishi na watu uokoke wasikuseme vibaya. Haya maneno ni maneno ya Imam Dhahabi, kumbe ametoa kwa Imam Bukhari. Kisha kaendelea anasema, mfano tazama Imamu Ash-Sha'bi na Imamu Ibrahimu An-Nakhai. Ibrahimu An-Nakhai alikuwa amtia Imamu Sha'bi makosa, na hao wote ni mathiqat, ulama wakubwa. Hivyo basi na Sha'bi akawa amtia dosari Ikrima, na kabla yao hao wote matabi'in. Watanawala ba'dhum fi al-'ird wan-nafs, ilifikia hatua ulama wanatukanana mpaka kwenye heshima zao, mtu anatukana kwenye kilema chake. Walam yaltafit ahlu al-ilm fi hadha an-naw illa bibayanin wa hujja, wala tasqut adalatuhum illa biburhanin thabitin wa hujjatin wal kalamu fi hadha. Na ulama wenye akili walikuwa hawaingilii katika haya malumbano wawe upande wa huyu, mpaka ukimsema mwenzako vibaya uwe na hoja. Ndio yale maneno napenda kuyanukuu kwa Imam Dhahabi. Watu wenye akili mkiwaona watu wako kwenye enzi moja wanagombana, jifunike shuka, lala, usiingilie. Baba na mama wakigombana, usi upande wa baba, usi upande wa mama, jifanye kama hujui. Hata mama aje kuhadisia baba yenu, baba yenu, baba yenu, mwambie mama. Baba akija, mama yenu, mama yenu, mama yenu, baba. Hiyo ndio njia salama. Lakini unaanza unaona, mama, baba yenu amenitesa, baba yenu ameniparika, si baba yenu amekuwa iko na wanawake wengine. Baba tutamuonesha. Mnajifanya kama vijana mwe mna nguvu, mnamfukuza baba. Na kuna siku mtakuwa baba. Au watu wako upande wa mama, wakati upande wa baba. Imam Dhahabi ameisha njia ya salama, tariqatul aql, njia ya akili. Ukiwaona watu wako kwenye enzi moja, watu wako kwenye generation moja, wanalumbana malumbano ambayo ni ya ugomvi na chuki, jifanye kama uyaone. Imam Dhahabi anamalizia anasema, lasna nadai fi a'immati al-jarh wa at-ta'dil al-isma min al-ghalat an-nadir, hatudai kwamba ulama wa kujeruhi, ulama wa hadithi wameepukika na makosa, wala min al-kalam bi nafsin hadin fima bainahum wa bainahu shahna wa ihna al-hiqd fi sadr, wala hatudai kwamba ulama wa hadithi baina yao hapakuwa chuki na husda. وقد علم أن كثيرا من كلام الأقران بعضهم في بعض مهدر لا عبرة به.
Ijulikane kwamba maneno ya watu kwa generation moja yaachwe, yafunikwe, yasitizamwe. Wala siyama idha wathaqa rajul, wala siyama idha wathaqa rajula jama'atun yaluhu ala qawlihim al-insaf. Hasa hasa ikiwa mtu katiwa kasifiwa na watu ambao ni waadilifu, akisha kaja tu mtu akamtia dosari. Wa hadhani rajulani kullu minhuma qad nala min sahibi. Tusimlaumu Imam Malik, tusimlaumu Ibn Ishaq, wote wametukanana. Lakin athara kalamu Malik fi Muhammad ba'd al-lin, athara kalamu Malik fi Muhammad ba'd al-lin walam yu'athir kalamu Muhammadin fihi wala dharra. Lakini sasa walipotukanana, maneno ya Imam Malik yalimuathiri Muhammad ibn Ishaq, lakini maneno ya Ibn Ishaq hayakumuathiri Imam Malik hata dosari. Wartafa'a Malik wa sara kan-najm, Imam Malik akapaa akawa juu kama nyota. Sio mpaka leo Imam Malik anasema, leo unakutana baadhi yenu leo ndio mnamsikia Ibn Ishaq, wengi miongoni mwenu ndio mnamsikia Ibn Ishaq, lakini Imam Malik mnamjua. Kwa hiyo ama tusi yao yote ilikuwa ni kulumbana kwa sababu ya elimu, wanafunzi na nini, labda chuki, husda, huyu kuna watu wengi, huyu kuna watu wengi, huyu kuna visa, watu wanamsikia. Ni hayo tu, husda ndogo tu ya ubinadamu. Lakini ndo leo Imam Malik akawa juu kana kwamba nyota. Wal akhar falahu irtifa'un bihasabihi wala siyama fi siyar, lakini Ibn Ishaq na yeye iko juu kiasi fulani, sio kama Imam Malik. Hasa hasa kwenye sekta ya sira. Ukienda kwenye sekta ya sira, unataka kusema sira, lazima utamjua huyu. Wa ama fi ahadithi al-ahkam fayanhatu hadithuhu fiha an rutbati as-sihha ila rutbati al-hasan, lakini akienda kwenye mambo ya halal na haram, Ibn Ishaq hadithi zake zinakuwa ni hasan, illa fi mashadda fihi, isipokuwa zile hadithi ambazo amekhalifu wengine, fa innahu yu'addu munkara, zinakuwa ni hadithi mbaya. Hadha alladhi indi fi halihi, ndio hali yake. As-Subki akamalizia akasema, alhadhar kull alhadhar an tafham anna qa'idatahum aljarh muqaddamu ala at-ta'dil ala itlaqih. Jitadhari, jitadhari sana, usichukue ile kaida ya watu wa hadithi isemayo akija mtu akimtusi mtu linatangulizwa hilo mbele ya mtu aliyemsifu. Hiyo ni kaida. Watu wa hadithi wanasema hivi, ikiwa mtu kuna watu walimsema vibaya na wengine wakamsema vizuri, hawa waliomsema vibaya ndio wachukuliwe kauli yao ndio sahihi. Imamu Subki anasema hii kaida haiachwi hivyo hivyo, bali sawab anna man thabatat amanatuhu wa adalatuhu wa kathura madihuhu wa nadura jarihuhu وكانت هناك قرينة دالة على سبب جرحه من تعصب مذهبي أو غيره لم يلتفت إلى جرحه. Anasema mtu ambaye uimamu wake umejulikana, ukweli wake umejulikana, na wenye kumsifu wakawa wengi na wenye kumtia dosari wakawa wachache, tena pakawa kielelezo kwamba hawa jamaa haya matusi yao kuna ushabiki fulani wa kimadhehebu au kuna vitu vingine, tusitizame yale matusi yao. Hii ni kaida muhimu sana nyeti, wallahi. Amesema Imam Subki kwenye Tabaqatu Shafi'ia. Akasema tena maneno mengine ya sapoti haya haya, qad arrafnaka anna aljarha la yuqbal minhu aljarh wa in fassarahu fi haqqi man ghalabat ta'atuhu ala ma'sihi wa madihuhu ala dhammihi. Chukua kaida, akisemwa vibaya mtu kule kusemwa vibaya hakukubaliki, hasa akiwa ni mtu mwema, iko na mazuri mengi kuliko maasi yake. Wenye kumsifia ni wengi kuliko wenye kumtia dosari. Idha kanat hunaka munafasa dunyawia, hasa hasa tukishajua kwamba hao watu kuna kushindana kidunia. Kuna wakati inatokea hiyo, unakutana mashehe wawili wako wanapigania, kila mtu anapigania wekadi. Sasa hao mashehe atakayechukua baina yao watakuwa matusi. Unakutana mashehe wawili wako wanagombania uongozi, sema huyu anataka awe mufti na huyu anataka awe mufti. Hao mashehe ketiana dosari, msitizame. Si unajua kama wako wanapigania umufti, mmoja aliuchukua mwingine akaukosa, hao wote waliukosa. Haya mambo sasa yanatokea leo, tangia zamani yalikuwepo. Hao mashehe wawili wanapigania muasasa, association.
Wakagombana, wakatiana kwenye bid'a, huyo mubtadi dal, amsiingilii hawa jamaa. Kuna kitu ambacho kiliwakutanisha, kuna kitu, kuna sababu ilisababisha wagombane, si dini. Kama yakunu baina nudhara au ghairi dhalik. Na haya yanatokea baina ya watu ambao wako kwenye sampuli moja, wako kwenye kazi moja, inatokea sana, sio kwenye ushehe tu. Wa hina idhin fala, afaa mfano, fala yultafatu likalami Thauri wa ghairihi fi Abi Hanifa. Tazama Imamu Thauri na Abi Hanifa, palikuwa maneno mazito baina yao. Maneno hayo ya Thauri yasitizame kuhusu Abi Hanifa. Wa Ibn Abi Dhi'b wa ghairihi fi Malik, Ibn Abi Dhi'b na Muhammad ibn Ishaq na Malik, wa Ibn Mu'in fi Shafi. Ibn Mu'in amesema Shafi vibaya, akasema Shafi ni dhaifu, hakubaliki hadithi, sio kweli. Wa Nasai fi Ahmad bin Saleh, Imam An-Nasai alisema vibaya Ahmad bin Saleh. Walau atlaqna taqdim aljarh lama salima lana ahad min al-a'imma, tungeacha mtu akisema vibaya tunamuhama, hakuna mtu angesalimika miongoni mwetu. Idh ma min imamin illa waqad tu'ina fihi ta'inun, illa waqad ta'ana fihi ta'inun wa halaka fihi halikun, hakuna hata imamu mmoja, hakuna hata shehe mmoja isipokuwa alimtia dosari wenye kumtia dosari, wakahiliki wenye kuhiliki. Mtu mmoja anampigia simu anaambia, bana, tuko na mtu mmoja hapa, kila shehe ukimsema anasema dosari zake za kibinadamu, za kimjini. Kila shehe anasema anajua shehe wote na madosari yake. Basi jibu la huyo mtu ni hili: idh ma min imamin illa waqad ta'ana fihi ta'inun, hakuna shehe isipokuwa pako watu walimtia dosari, wahalaka fihi alhalikun, wakahiliki waliohiliki. Ukimtia shehe dosari unahiliki shehe. Usisubutu kumtia dosari shekhe. Tena shekhe anajulikana vizuri, watu wengi wanamsifu, mazuri yake ni mengi, labda kuna dosari mbili tatu umeziona, ndio unaanza kuzagaza. Mstiri shekhe, mstiri. Ukishawaangusha viongozi wa dini, kumebaki nini kwenye dini? Usikia mtu anakwambia, hizo dini zenu washehe wenu hatuwasikii tena, washehe wenu wako na kadha wa kadha, si hao hao. Watu wakishaacha kuwasikia mashehe na dini inaachwa. Ibn Ishaq na maneno marefu, lakini tuishie hapo. Wallahu a'lam.